Kasako Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Karibuni tena katika kipindi chetu ambacho ni kipindi cha mahubiri ambacho napanda hewani kwenye media yetu ya Kasako. Okay, najua siku ya leo tuna mada yetu ambayo tunataka kujua, je, mtu asili au asili inaweza kasababisha mtu akafika mbinguni? Au je, mtu wa asili ana mapatano na Mungu? Kwa hiyo kwa siku ya leo tunataka tuambizane, maana kuna desturi ama kuna kauli ambayo waga naongea zaidi sana kila siku kusema kwamba ulikuwa na makosa kama sababu ulikuwa bado hujafanya nini, hujaambiwa.
Hujamjua Mungu.
Lakini tayari umeshaambiwa kwamba hiki ni kibaya, ulikuwa bado hujasikia na kwa sasa umesikia, inabidi uache.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hili labda kuna ambacho ulikuwa bado hujasikia na ulikuwa unalitenda, inabidi ufanye nini? Uache.
Uache.
Ambayo unaweza kujua kwamba mimi nikifanya hivi, mimi hapa tayari ni mtu wa nini? Wa asili.
Asante.
Kwa hiyo haitakiwi kwa mtu wa asili. Sasa tunaanza na kitabu cha Mathayo. Tunaanza kitabu cha Mathayo 15 1 hadi 3, utaruka 20.
Mathayo. Tunasoma kitabu cha Mtakatifu Mathayo 15 1 hadi 3, tunaruka 20.
Ndiyo. Hadi 3 unaruka 20. Ndiyo, inasema nini?
Moja nasema hivi.
Aha.
Halafu Mafarisayo na waandishi walikwendea Yesu kutoka Yerusalema wakisema.
Ndiyo. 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 Mafarisayo na waandishi waliendea Yesu
Ndiyo,
kutoka wapi? Yerusalema.
Yerusalemu.
Aha.
Moja. Halafu Mafarisayo na waandishi walikwendea Yesu kutoka Yerusalema.
Mafarisayo na waandishi, Sawa. Au Mafarisayo na waandishi walikwendea Yesu.
Ndiyo, Yerusalemu.
Wanatoka wapi? Yerusalema. Wakamwendea Yesu. Aha.
Wakisema, kwa nini wanafunzi wako wanavunja desturi ya wazee?
Wakasema nini? Ndiyo. Wakamuuliza Yesu swali, kwa nini wanafunzi wako wanavunja desturi za wazee?
Ndiyo, ilikuwa swali kwa Yesu. Desturi ya wazee
Aha, ina maana wazee wao katika mila zao. Ina maana wanafunzi wa Yesu walikuwa wanavunja mila na desturi zao.
na desturi ya wazee.
Sasa wakamuuliza, kwa nini hao wanafunzi wanavunja mila na desturi za wazee?
Na desturi ya wazee kwa sababu hawanawi mikono yao wakati wanapokula chakula.
Aha. Aha. Ndio. Ah, kumbe desturi yao ilikuwa kwamba ukitaka kula unanawa mikono.
Una ndiyo?
Ah, sasa wanafunzi wa Yesu walikuwa na desturi, wakitaka kula ni kula tu.
Hawanawi. Ndo gisi maandiko anasema.
Ndio gisa anavyosema. Na ndio desturi mpaka tumeiweka hadi siku ya leo.
Asante. Ndiyo.
Ukitaka kula unanawa mikono, unakula chakula.
Mpaka unawe kwa mikono.
Aha, kumbe ni desturi. Ni vitu ambavyo viko tofauti sana na mahusiano na nini?
Na ya Mungu.
Na mahusiano ya Mungu. Aha, kuna watu wengine nadhani labda huwezi kula chakula, una uchafu mkononi.
Ndiyo.
Ah, haikuanza leo. Ni wanafunzi wa Yesu. Mafarisayo na waandishi waliuliza, kwa nini hawa wanafunzi wako wanavunja desturi ya wazee wetu?
Na ndiyo. Vunja desturi ya wazee
Desturi ilikuwa desturi gani? Wanakula bila kunawa nini?
bila kunawa kumikono.
Bila kunawa mikono. Aha.
Tatu, akajibu akawaambia, kwa nini ninyi vile vile munavunja amri ya Mungu kwa sababu ya desturi yenu?
Ndio. Akajibuje? Akawaambia, ndio. Aha. Swali sasa, Yesu akawauliza, kwa nini ninyi nao mnavunja amri za Mungu kwa ajili ya desturi zenu?
Yesu naye akarudishia wajibu za Mungu kwa desturi zenu.
Unaona? Sababu desturi zetu ndio zinasababisha sisi kuvunja nini? Amri za Mungu.
Amri za Mungu.
Yaani desturi zetu ambazo tumejiwekea katika familia zetu, katika kabila zetu, ndio zinatufanya sisi kuvunja amri za nini?
Ndiyo. Amri za Mungu
Za Mungu. Maana mpaka sasa sisi desturi zetu za familia tunazipeleka mpaka wapi? Kanisani.
kanisani,
Unaona? Kuna desturi zetu, kuna mila na mtoto anaweza akafa bado miaka haijaenea kabisa, kuna wamoja utakuta anamzika ndani.
ndani ya nyumba.
Ah. Ina maana zile ni desturi tu.
Ndiyo.
Unaona? Lakini je, amri za Mungu ndio gesi imesema? La hasha.
Hapana.
Unaona? Ina maana desturi ambayo tumejijengea ndio zinafanya sisi kuvunja amri za nini?
Za Mungu.
Za Mungu. Unaona? Sasa tunavunja amri za Mungu bila kujua, na watu wengine wanajua, ila wameona kwamba tayari hii ni amri yetu, ni desturi yetu ya familia yetu, ni twende hivyo hivyo. Na ndio kitu ambacho kinatufanya sisi kuwa mbali sana na Mungu.
Na ndiyo.
Unaona? Hicho kitu kinatuweka mbali sana na Mungu.
Hizo desturi za watu.
Desturi zetu.
ambazo zinatufanya sisi.
Mfano mwalimu.
Aha, ndio.
Leta mfano ili tupate kuelewa vizuri.
Unaona? Kwa hiyo okay, unaona kuna desturi, kuna familia zimoja.
Wanafanyaje?
Unaona? Hiyo familia inaweza ikawa acha tuseme desturi ambazo zipo kwanza, yani kwamba hatuwezi tukala ng'ombe ambayo haijachinjwa na Muislamu.
Na Muislamu?
Unaona? Je, katika Biblia ni hivyo?
Hapana.
Aha, ni desturi ambazo labda watu wamejiwekea kwamba yule Muislamu ndo anaweza kafanya nini?
Wamejuni.
Anaweza kachinja. Unaona? Hizo desturi zipo. Unaona? Na kuna desturi zingine za familia, kwa familia ambayo nasema kwamba haiwezekani, kwanza tuseme haiwezekani wewe kuoa nini wake wawili.
Ndi. Wake wawili ya watu.
Desturi ya nini? Ya familia. Unaona? Za watu. Lakini tukienda kwenye Biblia, kwani si mtu mmoja ambaye alioa?
Ndi.
Yakobo alioa wanawake wawili.
Wanajaa ndani ya maandiko matakatifu.
Wapo tu wengi.
Asante.
Solomon alikuwa na wanawake wengi, akawa na masuria wengi.
Sawa, hapo tumeelewa. Ndi.
Unaona? Ina maana kuna desturi ambayo tumejiwekea wenyewe tu kwenye familia zetu na tumeziingiza moja kwa moja ndani ya nini? Ndani ya kanisa.
Ndani ya kanisa.
Utakuta kuna familia moja mababu zao kunakuwa labda dawa zao ambao walipewa kwamba ninyi msile nini majani, mboga za majani.
Majani.
Unaona? Sasa ndio ikaja hadi kanisani, hii kanisa, familia nzima hiyo familia na kanisani, na hiyo desturi mpelekwa hapa kanisani kwamba kanisa yetu mboga za majani hatuli.
Na mpaka inatawala familia mzima, na kanisani wanasema atuli.
Na maana desturi zetu za familia ndio tumeziweka mpaka wapi?
Ndiyo kanisani.
Kanisani. Unaona? Na hizi
Hapo tunaenda kombo na maandiko matakatifu.
zinatuweka mbali sana na Mungu.
Asante.
Aha.
Tunaruka 20 inasema hivi.
Ndiyo. Nasema nini?
Ni vitu hivi vinavyofanya mtu.
Aha. Rudia kwanza vile mbili kwanza tusikie kusikia.
Tunarudia mbili kwa usikivu mwema.
Ndiyo.
Kwa mbili inasema hivi.
Nasema nini?
Kwa nini wanafunzi wako wanavunja desturi ya wazee?
Kwa nini wanafunzi wanavunja desturi ya wazee?
Kwa sababu hawanawi mikono yao
Kwa sababu hawanawi mikono yao wakati wanapokula chakula.
wakati wanapokula chakula.
Aha, ina maana hili ilikuwa ni desturi yao. Ukitaka kula unanawa mikono.
Ndi.
Lakini wanafunzi wa Yesu walikuwa wakitaka kula hakuna kunawa mikono, ni kula tu.
Chakula iko tayari tu, wanakula kula tu ile kuna kumi.
Aha, twende. Aha.
Tatu ikasema hivi.
Ndiyo.
Akajibu akawaambia, kwa nini ninyi vile vile munavunja?
Akajibu akawaambia. Aha, naye akarudisha swali. Nanyi vile vile, aha, kwa nini aha, mnavunja amri ya Mungu kwa sababu ya desturi zenu?
Kwa nini ninyi vile vile munavunja amri ya Mungu kwa sababu ya desturi yenu?
Ina maana kwa ajili ya desturi zetu tunavunja nini?
Amri za Mungu.
Amri za Mungu. Aha, Luka 20.
Tunaruka 20 ikasema hivi, ni vitu hivi vinavyofanya mtu mchafu, lakini kula pasipo kunawa mikono akufanyizi mtu mchafu.
Ndio. Ah. Ndio. Aha. Ndio. Ah, kumbe ile desturi yao ambao walikuwa nayo Mafarisayo na waandishi ya kunawa mikono mbele ya kula haiwezi kafanya mtu kuwa najisi.
Ndi ya kunawa mbele ya kula kuwa mchafu. Asante.
Unaona? Haiwezi kafanya mtu kuwa mchafu, haiwezi kafanya mtu kuwa najisi.
Ndiyo.
Rudia kwanza tusikie vizuri.
Ikasema hivi 20, ni vitu hivi vinavyofanya mtu mchafu, lakini kula pasipo kunawa mikono,
Ikasema nini? Aha. Ni vitu hivi. Aha. Ndiyo. Lakini aha, ina maana hapo juu kuna vitu ambavyo vinafanya mtu kuwa nini?
mila na desturi.
Mchafu. Aha. Kuna vitu vinafanya mtu kuwa mchafu. Sasa lakini kula pasipo kunawa mikono hakufanyizi mtu mchafu.
Lakini kula pasipo kunawa mikono akufanyizi mtu mchafu.
Aha, ina maana walizani labda mtu kula bila kunawa mkono sababu amevunja desturi za mababu zao, ni kama vile naweka mtu nini uchafu.
Bila kunawa ndiyo uchafu.
Lakini Yesu akamwambia hapana, kula bila kunawa mikono haiweki mtu najisi.
Ni shwari kabisa hapo.
Yaani haiweki mtu najisi kabisa. Unaona tofauti ulioko? Yaani tunaweka desturi zetu za familia zetu, yani za tuseme za kabila zetu ndo tumeziweka mpaka kanisani na kuona kwamba tukiweka hiki, hii ni najisi kwa Mungu.
Ndiyo.
Aha, ukiangalia vizuri ni desturi za familia fulani, ni desturi za kabila fulani.
Fulani.
Unaona?
Yaani hata mtu atoke chooni akutanishi chakula ale tu bila tatizo.
Ndio ilikuwa desturi ya wanafunzi wa Yesu.
Asante.
Twende kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2,
Tunasoma kitabu cha Wakorintho wa pili,
wa kwanza 2:14 15.
Wakorintho wa kwanza
Ndio 14 15.
2:14 hadi 15.
Tunataka tujue desturi. Je, hizi desturi ndio zinaweka mtu kuwa najisi au ni amri za Mungu? Ambao hizi desturi ambazo tunapeleka kwenye makanisani kwetu ndo zinatuletea dhambi kwenye kanisa au zinatuletea makosa kwenye kanisa au ndo zinaweka mtu kuwa najisi? Desturi zetu za familia zetu, acha desturi za kabila zetu. Unaona? Na hizi desturi kwa nini tuzipeleke makanisani?
Makanisani.
Aha.
Ndiyo, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2:14 inasema hivi: lakini mwenye kufuata tabia ya asili
Ndiyo. 14. Mwenye kufuata tabia ya asili, aha.
hapokei maneno ya Roho ya Mungu.
Aha. Mwenye kufuata tabia ya asili hapokei maneno ya Roho wa Mungu.
Ya asili hapokei maneno ya Roho ya Mungu.
Aha. Ina maana wewe kama unafata desturi za asili, ina maana maneno ya Roho hauipokei.
Ndiyo, kwako wewe hauipati kabisa.
Ehe. Kwa hiyo kama kanisani umepeleka maneno desturi zenu, desturi za wanadamu kanisani, ina maana wewe na maneno ya Roho mpo mbali sana.
Kanisani
Aisa na maneno ya Mungu mpo mbali sana.
mko tofauti
Ina maana mtu kama huyo hapokei maneno ya nani? Ya Roho.
ya Mungu. Ndiyo,
Maana huyo Roho ndo mpatanishi wa sisi na nani? Na Mungu.
na Mungu,
Unaona? Kwa hiyo maneno ya Roho huyapokei. Aha.
kwa sababu maneno haya ni upumbavu kwake.
Kwa sababu haya maneno ya Roho kwa ule mtu wa desturi, mtu wa desturi hizi, maneno ya Roho ni upumbavu kwake.
Ndiyo, ni upumbavu kwake, ina maana ni ujinga tu kwake.
Aha. Ni ujinga. Unaona, mtu wa desturi ni mtu hata ukimpelekea neno la Mungu anaona kama vile ni upumbavu, maana unamwendea na maneno tofauti sana na desturi zake.
Ndiyo, na malengo yake
Aha. Yeye ana desturi yake. Desturi yake inakwambia kwamba yeye, yani kinga lake ni hirizi yake. Hirizi ambayo ameachiwa na babu yake ndo kinga yake. Sasa wewe ukimwendea kwamba na maneno hii ya Roho, maana Biblia hii imeandikwa na watu ambao wameandika kwa muongozo wa Roho, wa Roho Mtakatifu.
wa Roho Mtakatifu,
Unaona? Ukimpelekea maneno haya kwako ataona ni upuuzi. Maana ukimwambia usiwe na tegemeo lingine pasipokuwa tu Mungu, hirizi hawezi kusaidia chochote, ataona kama vile wewe unampelekea maneno ya nini?
Mungu
Ya upuuzi.
ya upumbavu
Unaona? Sababu yeye anaamini kwamba hirizi ndo kinga yake. Sasa ukimpelekea kwamba Mungu, wekea tumaini lako kwa Mungu, ataona kama vile unafanya nini?
una
Unamsumbua. Yaani ni upuuzi kabisa. Unaona? Yaani mtu wa desturi hamwili, na maana huyu maneno ya Roho ni upumbavu kwake.
kwake ni ubatili tu, wala hawezi kuyafahamu,
Aha. Wala na hata ukimpelekea vile yale maneno hawezi akafahamu, maana kwanza ameshaona hili maneno ambayo nimepelekewa ni huu ni upuuzi kwangu.
ni upuuzi, hata yafahamu kwa sababu yanatambulikana na Roho,
Sasa hata yafahamu. Aha. Kwa sababu aha. Sababu ni nini? Yanatambulikana na Roho, yale maneno ya Mungu.
yale maneno ya Mungu.
Wale watu ambao wamekubali Roho ndo wanatambua maneno kama hayo. Ambao wamekubali Mungu kwa kama vile tumaini lake, Mungu kwa kama vile kinga lake, ndo watu wanatambua ya Roho.
Ndiyo mane, asante.
Unaona? Sasa kwa ndugu mtazamaji, kwa wewe kwamba hii ni shauri kwako, kama wewe ni mtu wa desturi, yani umetegemea labda irizi ndo tegemezi lako, umeachiwa ndo desturi ya familia yenu, kwa neno ile ambayo nitapewa kwa siku ya leo, kwa neno ambayo utasikia kwa siku ya leo ni kwamba uachane nayo.
Na mila desturi ya watu.
Aha, nimesema kwamba mtu huonekana na kosa kama ameshaambiwa, ameshasikia kwambia kwamba hii ni kosa na ukifanya tayari utaonekana na kosa.
Ndiyo, ndiyo,
Lakini Mungu atakuhesabia huna kosa, kwamba itakuwa labda ile neno hujaambiwa na hujawahi kulisikia, umefanya bila kujua.
ndiyo, ina maana umefanya bila kujua. Aha,
Aha, kuna msamaha hapo. Lakini tayari umeshaambiwa na unajua kwamba hii nikifanya hii desturi yetu hii nikipeleka nimeenda tofauti na maandiko matakatifu.
nimeenda tofauti na maandiko matakatifu.
Hata Mungu hapo nadhani hata dhambi zako aweza kosa lako itakuwa ni issue nayo kuifuta.
Alitafutwa. Ha?
Unaona? Kwa hiyo tuendelee.
Tuna 15 ikasema hivi, lakini mwenye kufuata Roho anatambua maneno yote
Ndio. Ndio. Mwenye kufuata Roho, mwenye kufuata Roho anatambua maneno yote.
yote, lakini yeye mwenyewe hatambuliki na mtu.
Aha. Ndio. Aha. Lakini huyo mtu mwenyewe ambaye anatambua neno la Roho hatambuliki na mtu, sababu anayemtambua ni nani?
Mwenye kufuata maneno ya Roho na mtu ni Roho.
Ni Roho. Basi. Unaona? Kwa hiyo kuanzia leo kama wewe ulikuwa mtu wa desturi, ubadilike ili na utambulikane na Roho, ili yale maneno ya Roho nayo uyasikie.
Ndiyo, na uyajue na uyafahamu.
Yaani akifika kwako isiwe kama vile upumbavu kwako.
Ndiyo,
Unaona? Kwa hiyo ni shauri ya siku ya leo. Achana na desturi, fata maneno ya Mungu haya ili utambulikane na Roho, usikie maneno ya Roho. Maana huyu Roho ndo mpatanishi wetu na Mungu. Tachana kitabu, tena kitabu cha Marko 7:7.
ndiyo. Tunasoma kitabu cha Marko 7.
Ndiyo, 7, anza 7 mpaka 9, utaruka 13.
Tunasoma kitabu cha Marko Mtakatifu 7:7 tunafika mpaka 9, tunaruka 13.
Ndiyo, ndiyo. 9 unaruka 13. Ndiyo.
Maandiko anasema hivi: wananiabudu bure, Wakifundisha mafundisho yaliyo amri za watu.
Ndiyo. Ndiyo. Okay. Ina maana kuna watu desturi ambazo wamepeleka makanisani, wanakaa wanafundisha bure.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona? Ni Yesu anasema wanafundisha bure, na amri za watu ambao wamepeleka wapi? Makanisani.
Makanisani.
Aha. Ukishapeleka desturi zenu kanisani, unafundisha neno la Mungu bure.
Kanisani. Na hata yule Mungu ambaye unaabudu au mwabudu kwa kweli.
Wewe ni mtu wa desturi. Unaona, kama wewe ni mtu wa desturi, wewe na Mungu mpo mbali na maneno ya Roho huwezi ukayasikia.
Ndiyo.
Aha, twende.
Nani kasema hivi?
Ndio.
Wakifundisha mafundisho yaliyo amri za watu,
Aha, watu tunakaa tunafundisha mafundisho zilizo amri za watu.
amri za watu.
Unaona?
Ndiyo.
Amri zetu, amri ambayo tunachukua kwamba huku huku nani nyumbani kwetu mambo ya asili na kuyapeleka mpaka wapi?
Mambo ya asili kanisani.
Kanisani.
Na tunaanza yafundisha watu.
Unaona? Na tuanza kuwafundisha watu. Yaani hapo sidhani, rudilia kwanza tu inasemaje?
Sababu inasema hivi: wananiabudu bure
Wananiabudu. Ukiwa mtu tu wa desturi unamwabudu Mungu bure.
bure, wakifundisha mafundisho yaliyo amri za watu.
Aha. Mnafundisha mafundisho iliyo amri za watu.
Amri za watu.
Aha.
8.
Ndio.
Mnaacha amri za Mungu,
Watu tunaacha amri za nani? Za Mungu.
za Mungu.
Kuna watu wanafundisha amri za watu.
Ndiyo.
Kuna dini kwa sasa hivi zimeruhusu mwanaume na mwanaume kuoana, mwanamke na mwanamke kuoana.
Kuoa.
Je, ndio gisi Biblia inavyotuambia?
Ndio. Hapana.
Aha. Desturi za watu wamejijengea kwamba nikilala kuamka naona haya ni moja kwa moja mpaka wapi? Kanisani.
Kanisani.
Na tunafundisha watu mambo yale ni kawaida, 50 kwa 50.
Eti ni kawaida wanaume wawili kuoana.
Aha.
8.
Ndio.
Mnaacha amri za Mungu, mnafuata desturi ya watu
Tunaacha amri za Mungu. Tunafuata desturi za watu. Aha.
kama kusukula sahani na vikombe.
Ndio. Aha. Ni sawa sawa, yani watu wameshabakilia pale kujiosha. Yani tunasukua sahani na kikombe.
Sahani na vikombe, na mnafanya maneno mengi mengine namna hii.
Aha. Aha. Yani kuna yani imewekwa kama vile mfano, maana Mafarisayo ndo kawaida yao. Yani unaosha kikombe kwa nje lakini ndani ni uchafu tu.
Kwa nje, mbe ndani ni kiozo, ni uchafu mtupu.
Aha. Na maana mtu huku amejua kwamba yeye na anajua neno sana la Mungu, anatangaza neno la Mungu, lakini twende, je, ana desturi?
Ndiyo, kumwangalia kindani ana desturi za watu,
Aha. Wewe unaosha kikombe kwa nje, ndani wewe ni nani? Kuangalia kuangalia tu ndani tu ya kikombe mna uchafu.
ni uchafu mtupu,
Desturi ambazo umeweka umepeleka wapi?
unajua desturi za watu.
Kanisani.
Sana.
Aha.
9.
Ndio.
Akawaambia, kweli munakataa amri za Mungu,
Akawaambia, ndio. Ambia Wafarisayo, kweli mnakataa amri za Mungu?
kata amri za Mungu mupate kutii desturi yenu.
Aha. Aha, watu wameshakataa amri za Mungu sasa kutii desturi.
Aha, ili wa desturi za Mafarisayo.
Unaona? Yaani desturi zetu ambazo tumeona sasa, ambazo tunatoka nazo ndio tunaona sasa ndio za maana. Tunakataa amri za Mungu ambazo amri zipo 10 ambazo Musa alitoka nazo mlimani, alishuka nazo, zilikuwa amri 10.
Ndio. Je, amri 10
Unaona? Ambazo tunaanza kuzikataa. Unaona? Tunaanza desturi zetu sasa.
tunaheshimu sasa desturi zetu sisi wanadamu.
Aha, desturi zetu sasa. Kwa hizi ndio desturi yetu. Yaani ukijiwekea kwamba yeah, ikiwezekana, yani sio ikiwezekana, kila Jumapili naweka tunatia chombo, tunatoa sadaka.
Yeah.
Ile sadaka ni hazina yako ambayo unafanya nini? Unaweka mbinguni.
Unajiwekea mbinguni.
Unaona? Hazina unaweka mbinguni, anayekula ile sadaka ni yule mchungaji ambaye yuko pale.
Ndiyo. Ni yule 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 mchungaji,
Sasa ukimwangalia mchungaji vizuri na ya Mungu hawapo kabisa, ameleta desturi. Sasa ukimwangalia mchungaji mchana mtu wa Mungu kabisa, usiku ni mchawi.
mtu wa Mungu kabisa, anafuata ni mila desturi za watu
Unaona? Sasa huyo ukimwangalia vizuri yeye na mambo ya Mungu wako mbali. Usiku anawanga na umeweka hazina yako mbinguni.
mbinguni.
Aliyeweka hela yako mfukoni ni nani? Yule yule anayewanga.
Ni yule yule mtu anayewanga, ni yule anayewanga usiku.
Anayezila ni nani? Yule anayewanga. Kwa hiyo hazina utaikuta mbinguni?
Sizani, sizani
Na ni desturi ambayo tumetoa nyumbani tumezileta kanisani kwamba hazina zetu zipo wapi?
kanisani,
Mbinguni. Aliyekula ni nani? Ni yule anayewanga. Utamkuta mbinguni? Jibu imekuja hapana.
sizani kama utampata.
Hautamkuta. Utaenda kumdai? Jibu imekuja hapana.
Hakuna.
Kufika kwa Mungu hazina yako haipo.
Azi
Aliyekula nani? Mchungaji.
mchungaji
Analia motoni. No. Kwa hiyo hazina yako iko wapi?
motoni,
Kwa hiyo desturi zetu ambazo tumeleta, no, kutoka nyumbani tunazileta kanisani, ambazo ziko tofauti sana na musia ya Mungu.
ndio kuzipeleka kanisani.
Aha.
Tunaruka 13 yasema hivi: mulitagua neno la Mungu kwa desturi yenu muliopokeleza, tena munafanya maneno mengi sawa sawa na maneno haya.
Ndio. Aha. Aha. Okay. Ndio imeonekana kwamba tumepokea Mungu.
Tulivyompokea Mungu tukaweka na desturi zetu, tukaona kwamba gesi tulivyompokea Mungu na zile desturi zetu, hapa vitu tuko sawa, na tena tunazidi kufanya mambo mengine yanayofanana na haya.
Ndiyo. Ndiyo. Zimepata nafasi.
Unaona? Kwa hiyo inabidi kwa kile ambacho tumeweka desturi ni kitu kwanza unaweza ukaangalia hiki kitu tunachokifanya, je, ndo kama gisi Mungu alivyosema? Aidha ni desturi tu. Kuna mikutano ambayo inafanyika kila mwaka mwezi wa 12 ambako ni kuzaliwa kwa Yesu.
Kuzaliwa kwa Yesu.
Aha. Je, hii ni desturi ya Biblia imetuambia kwamba tusherekee mwezi wa 12?
Sidhani.
Aha, haijaripoti.
Na maana ni desturi ambayo tulijiundia tu sisi watu wa makanisa.
Ni desturi. Aha. Kwanza ukiangalia kabla Yesu hajazaliwa, hii sherehe ilikuwepo. Ilikuwa kuzaliwa kwa mfalme.
Ndiyo.
Unaona? Hiyo sherehe ndio ilikuwa. Sasa Yesu alivyozaliwa ikapita, ikaonekana kwamba tarehe hazikujulikana, ikageuzwa kwamba ndio kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Aha, desturi ambayo tumejiwekea tu. Unaona? Watu tunaweza desturi yetu, hamna kwa mwezi wa 6 natakiwa kuwe mkutano wa vijana. Sasa mkutano wa vijana unatuhusu nini? Unaona? Na ukipekua maandiko matakatifu, Mungu amekataa mikusanyiko
Eti inamchosha.
ya kuandama mwezi, unaona?
Eh?
Imemchosha.
Ndiyo.
Hatuwezi kwenda kule kote. Kumbukumbu la Torati inakwambia ili ni vitu ambavyo vinamchosha Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona? Kuna tuna sadaka mnaweka unga nini? Yaani kwa Mungu anakuambia, maandiko matakatifu anakuambia kila kitu ambacho kipo duniani ni cha kwake yeye.
Ndiyo.
Angekuwa na njaa hangeambia mtu, angejitwalia tu na kula. Unaona? Hii ni desturi ambayo tumejiwekea kutoka kwenye familia zetu na kuzipeleka wapi?
Kanisani.
Makanisani. Unaona? Na ni kitu ambacho Mungu hataki. Kwa hiyo kwa ndugu watazamaji na wasikilizaji ni kwamba siku ya leo tulikuwa na mada yetu hii ya tujue kweli mtu wa asili, aidha mtu anayefuata asili. Je, huyu Mungu yuko kombo pamoja, yuko kombo na Mungu? Aidha yuko tofauti sana na Mungu?
Ndiyo.
Aha, jibu tumekuja kuona kwamba wewe ukiwa mtu wa asili, wewe na Mungu mpo tofauti.
Amko sambamba.
Maana mtu wa asili hafati desturi za nani? Mtu wa desturi hafati yani neno la Mungu kwake ni kama vile nini?
Amri za Mungu. Upumbavu.
Upumbavu.
Ndiyo.
Unaona? Mtu wa mwili, neno la Mungu kwake ni kama vile upumbavu. Na kwa hiyo wewe kama umeshasikia neno hili kwa siku ya leo na wewe ni mtu wa desturi, inabidi ubadilike, uache desturi, usikie neno hili ili Roho akuambie na wewe usikie yale ambayo Roho anayo.
Aache. Aziache. Ndiyo. Ili apate kutambua maneno ya Roho.
Aha, ndio jinsi maandiko matakatifu yanatuambia.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa ndugu watazamaji, ilikuwa ni haya machache, na ni kwamba tubadilike, tubadilike, tuachane na desturi, tuingie kwenye mahusiano ya Mungu, tuwe watu wa Roho, ili maneno ya Roho ambayo Mungu anatuagiza, maana ndo mpatanishi wetu, tuwe na yasikia. Lakini ukiwa mtu wa desturi, maneno ya Roho hautayasikia na kwako itakuwa kama vile ni upumbavu.
Hautayasikia na hautayafahamu. Ni upumbavu.
Kwa hiyo asanteni sana kwa ndugu watazamaji, tuko pamoja. Amen.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.